Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi. Somo letu latoka katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 13. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 6 hadi 13. Nitasoma. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi. Kwa sababu hiyo, ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu katika msiba na dhiki yetu yote kwa imani yenu. Kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu usiku na mchana, tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu? Basi Mungu mwenyewe, Baba yetu na Bwana wetu Yesu, atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Ni fursa njema asubuhi hii sisi sote kukutana hapa na kuweza kushiriki neno la Mungu. Kama una Biblia yako tafadhali wacha kifungu hiko kiwe kimefunguka mbele yako na tuweze kusikia neno la Mungu siku ya leo. Wacha niombe kisha tutaendelea. Mungu wetu ni asante asubuhi hii umetupa fursa hii njema tena kukutana katika ibada na kushiriki neno lako. Naomba ya kwamba Mungu nisaidie haswa mimi nayenena hili neno niweze kuliweka wazi kwetu sote. Fungua mioyo yetu Bwana, tuweze kusikia na kupokea, na tusiwe wale ambao wanasikia tu bila kutenda, bali tunaposikia basi tutilie maanani kulitenda neno lako. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa wale labda ambao ni wageni, jina langu ni Fidel Nyukuri Nyongesa, nami ni mmoja wa wachungaji hapa GracePoint. Kifungu kimeweza kusomwa siku ya leo. Na kama umekuwa nasi, unajua kwamba tumekuwa tukiangazia kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza. Ni mafunzo ambayo tunazidi kuona jinsi vile tunavyoishi kama Wakristo, haswa sana tukizingatia imani, upendo na tumaini tulilonalo. Na kumbuka kwamba barua hii imeandikwa kwa watu ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wamepitia wakati mgumu, wakati wa mateso, imani yao hata kutikiswa, lakini wakasimama imara katika imani. Tunapoanza, sijui kama wewe uko hapa na umewahi mpenda mtu na huyo mtu akaenda kwa safari ndefu. Unajua wakati umempenda mtu na akasafiri akawa mbali nawe kwa muda, huo ni wakati ambao unasisimua hisia nyingi sana kutoka kwako. Unajua kuna matamanio ya wewe kutaka kukutana naye tena. Nyinyi nyote, wewe ambaye umesafiri au wewe ambaye umesalia kule umeachwa, unatamani ni siku gani ambayo mtaonana tena. Na sitaki kusema mchungaji Harrison alikuwa Labda alikuwa na hayo matamanio, tulikuwa na hayo matamanio sisi kama kanisa kumwona tena. Nakumbuka ule wakati nilipo anza kuchumbiana na mke wangu Christine, sikuwa katika nchi hii, na ilikuwa ni kufanya kila juhudi juu chini kwamba niweze kumuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimempenda. Najua wengi wanaweza kutabasamu kwa sababu najua nimegusa mahali ambapo wanajua ni kweli. Kila siku kupigiana simu, kila siku kuna WhatsApp. Lakini wacha nikupeleke miaka kadha iliyopita, kwa sababu kuna wakati, najua wengi hamtaamini, lakini kuna wakati hakukuwa na simu, kuna wakati hakukuwa na barua pepe, na ilifanya mawasiliano kuwa ngumu sana. Mtu akisafiri kwenda mbali ilikuwa inakuwa ngumu sana. Unatamani nitapokea ujumbe kutoka kwake, labda kupitia kwa shirika la posta, atume barua. Lakini hata kabla wakati wa posta kulikuwa na wale watu ambao wangepeleka hizi barua, messengers. Kwa hivyo huko kitambo, ikija wakati wa kuwasiliana, lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana. Na haswa sasa wakati mtu alikuwa ameenda mbali, yule mtu uliyempenda ilikuwa ni vigumu, na ilikuwa ni matamanio ya kila mmoja kuweza tu angalau apate ujumbe kutoka kwa huyu aliyempenda. Tunaposoma kifungu ambacho tumesomewa hapa, Wathesalonike wa kwanza, hii sura ya 3, haswa kuanzia mstari wa 6 hadi 13, tunaona hii ni kifungu ambacho kimejawa na hizi hisia ambazo zinatokana na matamanio ya watu ambao wanataka kuonana, watu ambao wamejawa na upendo, Wakristo ambao kuna upendo umejawa ndani yao. Huyu mtume aliyeandika barua hii, Paulo na wenzake mitume wengine, walihubiri Injili na hili kanisa la Wathesalonike likaweza kupandwa. Na walihubiri kwa muda mfupi sana, wiki 3 tu. Lakini ukatokea mambo, ukatokea na wale ambao waliwakataa wakawafurusha, wale wasioamini wakawafurusha. Na kwa hivyo tangia Paulo na hao mitume wengine waende, walikuwa na haya matamanio. Walikuwa sana wanataka kusikia habari za hili kanisa, kujua linaendelea vipi, kujua wanaendelea katika imani, wanaendelea katika upendo. Na mambo mengi sana Paulo ametufunulia katika waraka huu. Ila leo nataka tu tuone mambo mawili ambayo yanajitokeza wakati Paulo anatuonyesha haswa sana kiini, anatufungulia moyo wake na kuona nini kinaendelea. Mambo mawili. Jambo la kwanza, kunayo matamanio ambayo tunaona katika huduma. Matamanio katika huduma. Hilo ni jambo la kwanza, na jambo la pili ni maombi katika huduma. Tazama matamanio ambayo Paulo anayo kuanzia mstari wa 6. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi. Mstari wa 7. Kwa sababu hiyo, ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu katika msiba na dhiki yetu yote kwa imani yenu, kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Hebu fikiria tujue haya maneno ambayo tumesoma pale. Paulo anayo matamanio, desire, his longing. Anatamani sana kuwaona hawa wapendwa. Na wao pia, kutokana na ile ripoti, ile habari njema iliyotoka kwa Timotheo, wao pia walikuwa na matamanio ya kumuona Paulo na wale mitume wengine ambao walikuwa wamehubiri Injili. Hata tu ukisoma kuanzia pale mstari wa kwanza mlango wa 3, anasema, basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athene peke yetu. Tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Kwa hiyo tulipokuwepo kwenu, Tulitangulia kuambia kwamba tutapata dhiki kama ilivyotukia, nanyi mwajua. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili niijue imani yenu. Wasikia vile anavyosema hapa. Hangeweza kuvumilia kupata habari za hawa Wakristo, habari za hawa wapendwa. Je, wanaendelea vipi? Je, wanazidi kusimama katika imani yao? Je, wanazidi kuwa imara? Haya ndiyo matamanio aliyonayo katika huduma. Yeye na wenzake wanataka kuona ya kwamba kanisa la Wathesalonike linazidi kuwa imara katika imani. Ametaja imani na upendo, na tutaangazia upendo tukiangalia mistari iliyobaki. Lakini ukiangalia tu pale mstari wa 6 anapotaja, lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka. Ametaja pale imani. Na jambo ambalo ni tamanio kuu la Paulo ni kuona kwamba hawa Wakristo wanazidi kuwa wima, wanazidi kuwa imara katika imani yao. Na hili ndilo jambo ambalo lilimtia furaha sana wakati alipopokea habari hizi kutoka kwa Timotheo. Wapendwa, sisi kama Wakristo, sijui kama pia sisi kuwa na matamanio ya aina hii, kuona kwamba Wakristo wenzetu wanazidi kuwa imara katika imani. Je, hili ni tamanio letu au sisi huwa vipi? Paulo anasema mstari wa 8 akisema kwamba kwa kuwa sasa tuishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Yeye anasema kwamba wao kuishi kwao, kuona kwamba wao wanaendelea ni kwa sababu Wakristo katika kanisa hili la Wathesalonike wamesimama imara katika imani yao. Na hili ndilo jambo la msingi, kuona kwamba imani yao imejengeka. Iwapo kuna wachungaji hapa, basi tamanio letu la kwanza ni kuona kwamba imani ya Wakristo imejengeka. Iwapo wewe ni Mkristo, mshirika wa kanisa hili, je, tamanio lako ni kuona kwamba imani ya Mkristo mwenzako imejengeka? Unapoendelea katika huduma, labda katika makundi madogo madogo, labda katika jiji yako au makundi yoyote, iwe ni huduma kwa wanawake au wanaume, je, ni tamanio lako kuona kwamba wewe pamoja na Wakristo wenzako mnazidi kuwa imara katika imani? Unajua sisi kama Wakenya kwa sasa tunayo matamanio mengi. Labda tukiona mfumuko wa bei ya bidhaa ambazo tunahitaji, tunatamani sana tuone bei ya bidhaa hizi zikirudi chini. Tunatamani Zakayo aweze kushuka. Tunatamani El Nino isije ikaleta madhara. Hayo ni matamanio yetu. Lakini kama Mkristo, je, matamanio yako yana utofauti gani ukilinganisha na matamanio ya mtu yeyote ambaye ni wa dunia? Je, tunaona kwamba tunatamani kuona imani yetu imejengeka, imani ya Kristo wenzetu imekuwa imara? Na itakuwa imara tu, jambo la kwanza, tukizidi kujikumbusha kwamba imani yetu ni katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yule tunayemwamini ndiye aliye imara. Kwa hivyo kusaidiana sote kuona kwamba tunazidi kuangazia Yesu Kristo. Kuona kwamba sisi tunatamani kuonana, hatutupilii mbali kukusanyika kwa Wakristo. Iwapo umefika mahali mikutano kanisani au mikutano ya Wakristo haisisimui hisia za furaha ndani yako, basi kuna jambo ambalo limeenda mrama mahali. Kwa sababu Mkristo ambaye anataka kujengeka na kuwa imara katika imani na kuona pia Wakristo wengine wamejengeka na kuwa imara katika imani, anatamani sana kuweza kukutana na Wakristo wenzake ili kwa pamoja waweze kuhimizana na kutiana moto, na hata tunapotazamia kurudi kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo kuwa na mtazamio, kuwa na kutazamia kukutana kwa pamoja katika ushirika Na kujengana katika imani. Wacha sisi tunapoangalia vile Paulo na mitume wengine wanavyoandika na hata hili kanisa la Wathesalonike, tuwe na watu tulio na matamanio kama haya katika huduma. Bwana asifiwe sana. Na jambo la pili ni maombi katika huduma. Maombi katika huduma. Paulo na mitume wengine wanaombea hawa Wakristo walioko kule Wathesalonike. Kuanzia mstari wa 9 anasema, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu, usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Paulo hatamani tu kuwaona, hatamani tu kuona kwamba wanajengeka katika imani, lakini pia anawaombea. Anaombea Wakristo wenzake. Natazama jinsi maombi yake yalivyo. Kwanza linalodhihirika katika maombi yake ni shukurani. Ni maombi ya shukurani. Anamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejazwa na furaha kupata habari za imani yao. Anamshukuru Mungu sana. Anasema kwa furaha wanayofurahia kwa sababu yenu. Hawa Wakristo wanasisimua hii furaha ndani ya Paulo na mitume wengine kwa sababu anaona jinsi vile wanavyoendelea katika Ukristo wao. Na kwa hivyo yeye mbele za Mungu anaomba haya maombi ya shukurani. Mkristo mwenzangu, sijui kama wewe huwa huchukua muda na kushukuru Mungu kwa ajili ya Wakristo wenzako. Unafurahia kuona Wakristo wenzako wakinawiri katika Ukristo. Hili ni ombi ambalo tunafaa kuwa sisi kama Wakristo pia tunaombea Wakristo wenzetu. Na jambo lingine linalofanya aombe, anasema mstari wa 10, usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu. Anaomba sana ya kwamba Mungu ataweza kuwapa fursa ili wao waweze kuonana tena. Na hili ndilo jambo ambalo anatarajia sana. Na kama vile tumeona katika pointi ya kwanza ni kwamba hili linafaa kuwa tamanio letu kukutana, kuonana na Wakristo wenzetu. Kama vile Daudi alivyosema, shauku ya moyo wake ni kwamba aweze kufika hekaluni mwake Bwana. Shauku ya moyo wake ni kwamba akaweze kuona Mungu. Paulo naye anaye hiyo shauku kuwaona Wakristo wenzake ili waendelee katika ule ushirika na kuwa na lile joto linalotokana na ule ushirika, haswa akiona wapendwa wanaendelea katika imani. Na jambo lingine anasema mstari wa 10 pale, ili kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Na hili ni jambo ambalo kwa kawaida sikutarajia ataandika hivyo. Anasema kwamba yeye anatamani sana na anaomba Mungu ya kwamba Paulo aweze kuwaona ili awasaidie kuweza ni kama kushona wakati labda tuseme una ile neti nyavu ya kuvua samaki, na hii nyavu imeweza kukatika katika, basi unakuja na kuweza kuanza kuishona hii nyavu tena ili iweze kurudi iwe sawa. Hii ndio picha ambayo Paulo anaweka hapa, ya kwamba anapoona Wakristo anatamani sana kuweza kuwaona ili kuweza kama aweze kushona shona, kutoa ule upungufu unaonekana katika imani yao. Wapendwa, kwa mara nyingi huwa tufikirie kwamba hilo ni jambo ambalo tunafanya, lakini nikwambie hivi, kunayo dhamana kubwa sana kwetu Wakristo tunapoombea Wakristo wengine na tunapotamani sana kujihusisha katika maisha yao ili sisi tunazidi kujenga imani yao. Tuliona katika mlango wa pili jinsi vile Paulo alivyofanya huduma mbele hawa Wathesalonike kama baba, kama mama, na jinsi vile waliwapenda. Hawakuweza kushiriki tu nao neno la Injili, bali walishiriki maisha yao wenyewe. Na basi sisi tunaposhiriki maisha yetu kwa pamoja, inasaidia kushona ule upungufu ulioko katika imani zetu sisi kama Wakristo. Na hili ndilo jambo ambalo Paulo anasema hapa.
Je, wewe ulioko hapa na Mkristo, je, unaona ya kwamba wewe unaweza kwa njia moja kuweza kuchangia katika kushona, kutoa upungufu ulioko katika imani ya wengine? Unapofika pale na kuwakumbusha Wakristo wengine msingi wa neno la Mungu, unapofika pale na kuwahimiza wakati wanapitia mambo magumu, labda wakati wanadanganywa na wanataka kufuata mafundisho ambayo ni potovu, unafika pale na kurudisha katika Injili, na hapo utakuwa umetengeneza ule upungufu ambao umeonekana katika imani ya huyo Mkristo mwingine. Haya ndiyo mambo Paulo anaomba. Wapendwa, mambo haya ni muhimu sana, na ni mambo ambayo sisi pia kama Wakristo tunafaa tuwe kila wakati tunamwomba Mungu ya kwamba Mungu, ni japo katika kanisa, ni japo kanisani, ni japo kutana na wapendwa siku ya leo, wacha nichangie kwa njia moja au nyingine kwa yule ambaye anatengeneza upungufu ulioko katika imani yake, yule ambaye anazidi kuwa na furaha au kumpa mwingine furaha kutokana na ile imani tuliyonayo, na yule ambaye anachangia hawa watu kutoa shukurani kwa Mungu kwa ajili ya imani yetu sote. Lakini hamalizii hapo. Anasema hivi jambo lingine pale kuanzia mstari wa 11. Basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na aongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake pamoja. Mambo mawili ambayo Paulo anaombea hapa pia. Jambo la kwanza ni hawa waweze kuzidishwa katika upendo. Tulishaona imani, lakini sasa pia upendo, wazidishwe katika upendo. Iwapo kuna ombi ambalo ningependa wewe umwombee Mkristo mwenzako na ujiombee pia, ni kwamba Mungu atuzidishe katika upendo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba sote tu Wakristo ambao tunapendana. Kwa maana upendo ndio kitambulisho cha Mkristo. Yesu amesema kwamba watajua nyinyi ni wanafunzi wangu kwa kupitia upendo wenu. Ni kwa sababu ya vile mnavyopendana. Na pia katika waraka wa kwanza wa Yohana anasema ya kwamba wawezaje kusema wampenda Mungu usiyemuona ilhali haumpendi jirani yako unayemuona? Kwa hivyo upendo ni jambo muhimu sana kwa Wakristo. Na Paulo anasema, anaomba hapa ya kwamba Bwana Mungu aongeze na kuwazidisha katika upendo. Na wacha hilo pia likuwa ombi letu siku ya leo, ya kwamba Mungu atuongeze na kutuzidisha katika upendo. Na sio ule upendo unampenda mtu kwa sababu ya vitu ambavyo ungepokea kutoka kwake. Hapana. Unampenda kwa sababu unajua huyu ni mtu Mkristo mwenzangu ambaye Yesu Kristo aliyetoa maisha yake msalabani akamfia kama vile alivyonifia mimi. Wacha asoma tu mstari wa 12 tena. Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi. Hilo ndilo jambo la kwanza anasema, kwa sababu mara nyingi sisi ama makanisa mengi anaweza fikiria tu, wacha nipende tu yule aliye kule nje, niwapende wale ambao si wa Kristo. Ndivyo anasema hivyo, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, ndiyo. Lakini lazima tupendane kwanza sisi kama Wakristo. Upendo udhihirike kwetu kama Wakristo katika ile hali ya kuvumiliana, katika ile hali ya kusameheana, katika ile hali ya kujengana katika imani yetu. Huo upendo lazima udhihirike kabla hata tuende na kule nje na kusema tunawapenda wengine wale walioko kule nje, kwa sababu pia anasema na kwa watu wote. Kwa hivyo upendo unadhihirika ndani sisi kama Wakristo, na pia unadhihirika kule nje. Utadhihirika vipi kule nje? Kuwapenda na kuwahubiria Injili wao wakaweza kumjua Mungu. Hebu niseme hivi Wakristo wenzangu, kwa sababu mara nyingi inasemekana kwamba sisi kama Wakristo kwa mara nyingi sisi huwa hatufanyi vema ikija kwa upendo.
Kwa maana utapata ni rahisi sana ukienda kazini mwako, hata watu ambao si Wakristo utawavumilia, utawaelewa, lakini ikija kanisani utasema, kwani huyu ni nani, anataka nini huyu? Unasema hiki nake kina maringo tu, mimi sitaki mambo yake tena. Ilhali huyu ndiye jirani yako wa karibu sana. Kwa mara nyingi mimi ninapofanya ile counseling kwa watu ambao wanaingia katika ndoa, tukisoma katika Wakolosai 3, kuna mambo ambayo yanadhihirika pale sana wazi wazi. Na Paulo anataja mambo ambayo yanafaa kuonekana katika Mkristo, katika kanisa, akitaja pale kuvumiliana, akitaja mambo ya upendo pale. Na mimi huuliza wale watu wawili ambao wanataka kuingia katika ndoa, nauliza, je, haya mambo yanahusu nani? Yanahusu Mkristo. Nikiuliza, wewe ni Mkristo? Ndio. Huyu naye unayetaka kuingia katika ndoa pamoja naye Mkristo? Anasema ni Mkristo. Anasema basi, jambo la kwanza, mkipata kwamba kuna mzozo katika ndoa yenu, jua kwamba wewe umeacha kumwangalia huyu mwingine kama Mkristo. Wakristo ni sisi tunafaa kupendana na kuona kwamba hilo tunda la Roho Mtakatifu linazidi kudhihirika kwetu. Na hili ndilo ombi ambalo Paulo anaomba. Wacha iliwe pia ni ombi ambalo tunaomba sisi wenzetu. Tusije tukawa kule, tunaenda kule nje lakini unasema ho, huku ndani kuna watu wengi sana ambao ni Wafarisayo tu, mambo wanafanya hata wanajificha tu kule kanisani. Ilhali wewe pia hizo tabia ambazo unaeneza ni za Wafarisayo. Tukipendana wapendwa, huu upendo utaleta mabadiliko makubwa sana kanisani mwetu. Utapunguza mizozo mingi sana. Itafanya uwapende wachungaji wako, itafanya upende yule mtu ambaye anaimba, yule mtu ambaye ni asha kule mlangoni, yule mtu ambaye atafunza watoto, yule mtu hata ambaye hakai kama kwamba anaweza kupendeka, utampenda. Kwa sababu gani? Tunapenda jinsi vile sisi tulivyopendwa kwanza. Haya ndiyo matamanio katika huduma, na pia haya ndiyo maombi katika huduma. Basi acha Mungu atusaidie tuzidi kuwa na matamanio haya, na maombi yetu yaelekezwe kwa njia hizi kama vile Paulo anavyotuambia katika kifungu hiki siku ya leo. Acha nikupe muda mfupi tu uweze kufikiria juu ya haya, na Ken atakuja tuongoze tukiomba na tukiendelea katika ibada. Chukua muda tu mfupi uweze kutafakari juu ya ujumbe huu siku ya leo.